Wahenga walisema elimu ni ufunguo wa maisha, na moja ya urithi mkubwa na pekee kwa mtoto ni elimu. Mtazamaji, kauli hii inadhihirika hapa katika shule ya sekondari Kilimani iliyopo wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Ni shule ya kata ambazo kwa wasio na mtazamo chanya huzipa majina mengi ya kuzishusha hadhi. Historia ya shule hii inaanzia mwaka 2012 ambapo katika mtihani wa taifa shule hii ilikamata mkia kwa maana ya nafasi ya mwisho katika shule 220. Leo hii ni mwaka 2019 na haya ni mahafali ya tano ambapo mwaka wa jana imeshika nafasi ya pili kimkoa. Hii ndiyo Kilimani. Gelana Steven ni mwalimu mkuu anayeelezea jitihada zilizofanywa hadi kutambulika kwa shule hii na kuipa hadhi sawa na hizo shule pendwa.
Kumekuwepo na mapinduzi makubwa sana katika elimu katika shule yetu, na hii inatokana na jitihada zinazofanywa na walimu. Kimsingi walimu wa Kilimani Sekondari wanafanya kazi kwa kujituma, wanafanya kazi kwa upendo na wanafanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana. Lakini pia mfumo wa uongozi shirikishi umekuwa ni sehemu ya chachu kubwa sana katika maendeleo ya shule hii. Lakini hatuwezi tukaisahau bodi ya shule. Bodi yetu ya shule ni bodi makini, inaongozwa na wasomi wastaafu ambao wamekuwa serikalini kwa muda mrefu sana, wamekuwa washauri wazuri sana katika kuiendeleza shule yetu. Mipango ya maendeleo ya shule tumekuwa tukipanga pamoja na wamekuwa wakitushauri. Na kama mlivyoona leo, mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo tumeweza kuwatunuku walimu ambao wamefanya vizuri katika masomo mbalimbali na wanafunzi. Yote hayo ni ushauri wa bodi ambao ulielekeza kwamba wale walimu wanaofanya vizuri ni vizuri tukawapa motisha ili shule yetu endelee kufanya vizuri. Na unaweza ukaangalia katika wanafunzi tulionao 77 wanaohitimu kidato cha 4 mwaka huu, ni wanafunzi wawili tu ambao walipata division 0, lakini wanafunzi 17 wote walipata division 1. Na tuliishia division, tulikuwa na wanafunzi 17 waliopata division 1 na hao wawili tu, na hao wawili ni kwa sababu za kiutoro tu. Iwapo wangeweza kuwa wanahudhuria vizuri darasani, tunaamini tusingepata na mtoto yoyote ambaye amepata division 0.
Salum Kali ni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Yeye ameamua kuwa mlezi wa shule hii ambapo kuanzia sasa watapanga mikakati kabambe kuifanya kushamiri zaidi. Hapa ni ushiriki wake katika mahafali haya ya tano.
Niseme katika elimu ambayo inatolewa, na mimi nimejionea leo hapa kwamba nimeweza kuona risala ya wahitimu wa kidato cha 4 wakinisomea risala yao kwa lugha ya Kiingereza, na kwa kweli hakuna mahali ambapo wamekwama wakati wakitoa hiyo taarifa risala kwangu mimi, wakieleza mafanikio, historia ya shule, lakini changamoto zilizoko na shukurani kwangu kwa mimi ambapo nimeshiriki katika shughuli yao leo. Na mimi niseme walimu hawa ambao leo wameonyesha umahiri mkubwa katika shule ya sekondari hii ya Kilimani iliyoko kata ya Kaekamo, wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Mimi naendelea kuwapongeza na naendelea kuwashukuru sana kwa kazi ambayo wanaifanya kwa kuwalea hawa watoto kielimu, kuwafundisha na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hasa pale aliposema elimu bure.
Ipo kamati ya shule, lakini pia uwakilishi wa viongozi mbalimbali, hususan mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula.
Kwa mwaka huu 2019 tunatarajia kufanya vizuri zaidi katika mitihani ya kidato cha 4, kwani dalili zote zinaonyesha kwamba tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi kutokana na mitihani ya mock iliyofanyika mwezi Mei.
Mlikuwa mnashika nafasi ya mwisho, uongo kweli? Lakini baada ya kupata vitabu big up mnafanya vizuri. Mko wilaya mmekuwa 10 bora, uongo kweli? Anawapeni hongera sana na anafurahi sana na anasema ataendelea kusaidia Kilimani ili siku moja iwe Tanzania 1.
Wilaya Ilemela kupitia halmashauri yake ni moja kati ya wilaya zinazofanya vizuri katika elimu, ambapo hata katika elimu ya msingi kwa mwaka 2019 imeshika nafasi ya pili kitaifa kwa ufaulu.
Rekebisha yangu madhambi, kwa hivyo naomba siku.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.